Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha wasikilizaji wetu wapenzi katika kipindi cha leo ambacho nitawatolea kisa hichi cha haji. Kwa sababu ni kirefu, nitakitoa kwa sehemu mbili. Kwa leo ni sehemu ya kwanza. Baada ya mahujaji kumaliza haji na ibada zao, kawaida humiminika kwenda uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege hujaa mahujaji ambao wangoja ndege zao ziwarejeshe nchini mwao baada ya kumaliza ibada. Na hali walikuwa watu wamekaa, rafiki yetu Saidi amekaa na ubavuni mwake kuna haji mwingine. Walisalimiana, wakaanza kuzungumza mpaka yule mwingine akasema, wallahi ewe ndugu yangu Saidi, mimi kazi yangu ni contractor na Mwenyezi Mungu ameniruzuku katika fadhila zake, nikapata kazi kubwa sana, naweza kusema ni kazi ya maisha, business of life. Kwa hivyo nimeamua iwe kutekeleza haji kwa mara ya 10 ni jambo la kwanza nilifanye kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kisha kwa fahari kubwa akaanza kusema, mimi sasa ni haji kwa mara ya 10. Saidi akatingisha kichwa chake na kusema, haja mabruran wa saya mashkuran inshallah. Haji iliyotokubaliwa na juhudi yenye matunda, Mungu akipenda. Mwanamume akatabasamu na akauliza, je, Saidi, haji yako ina kisa maalum? Saidi bila kusitasita hapo kwa hapo akajibu, naam, naam. Na akaendelea kusema, kwani mimi nimengoja muda mrefu sana mpaka ni hiji. Kwa hakika kazi yangu ni physical treatment, mazoezi. Wagonjwa huwa wafanya mazoezi maalum kama wale wamefanya accident, stroke, baridi na kadhalika. Nafanya kazi hiyo kwa muda miaka 30 na nimekaribia kuretire, kustaafu yani, mpaka watoto wangu washaoa. Kwa hivyo nimeamua kwa baki ya pesa ambazo nimezichuma niende haji mwaka huu. Na vile nimeamua kwenda haji au vile nimeamua kwenda kwa ajenti wa safari, na baada ya kutoa pesa zangu zote kutoka akaunti ya banki, nimemwona kwa bahati mama mmoja ambayo mwanawe alipoza, ambaye anatibiwa katika hospitali ambayo nafanya kazi, na alikuwa uso wake umejaa mafikra, hamu na huzuni. Akaniambia, kwa heri ewe ndugu yangu Saidi, kwani hii ziara yetu ya mwisho kwa hospitali hii. Nimestaajabu, labda hakukuwa radhi na huduma za hospitali yetu. Akasema, hapana, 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 na hapa wallahi ulikuwa wewe ndugu Saidi ni baba mwema kwa mwanangu, kazi yako imemsaidia mtoto wangu baada tulikuwa tushakaribia kukata tamaa. Akaenda zake, na mimi nikaenda idara ya hesabu, account yani. Nikauliza sababu ambayo imefanyika, wakajibu kwamba mimi sihusiki kabisa na kitu hicho, lakini mume wa mwanamke amefutwa kazi. Kwa hivyo ikawa familia haina tena uwezo ya kulipa gharama ya hospitali, kwa wakaamua kuacha kuja hospitali tena. Nikaenda kwa meneja wa hospitali kumwomba akubali mtoto aendelee kutibiwa kwa mfuko wa hospitali, lakini meneja huyo amekataa kabisa, amekataa kabisa, na akajibu kwamba hospitali hii ni private, lengo lake ni kupata faida, biashara, si shirika ya hisani kwa ajili ya mafakiri na waonyonge ambayo hawezi kulipa, hana haja ya kutibiwa. Nikatoka toka ofisi ya manager hali na huzuni, na mwonea huruma yule mwanamke na mwanawe, kwa hasa mtoto waanza kuboreka, na akiwacha kutibiwa manake ataregea nyuma, atafika hali ya zero kama vile mwanzo, hajiwezi kabisa. Kwa ghafla nikaweka mkono wangu kwa mfuko ambao unayo pesa za haji, nikafikiria kwa dakika hivi, kisha nikainua mikono yangu kuongea na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ewe Mola wangu, wewe wajua kwamba nimefanya bidii kukusanya pesa hizi umri wangu wote, nimejiandaa kwa ajili ya siku hii ya kwenda nyumba yako takatifu, lakini sina budi ni halifu appointment yangu na wewe. Nisamehe, kwani wewe ni mwingi wa kusamehe.
Nikarejea tena kwa account, nikatoa pesa zangu zote ambazo ninazo ziwe ni thamani ya kutibiwa mtoto huyo kwa muda miezi 6 ijayo. Je, kumefanyika nini baada ya hapo? Ngojee katika kipindi kijacho, Mola akipenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.